Asante Waziri wa Fedha. Jiandae Naibu Wizara ya Elimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naomba nianze kwa pongezi mahususi kwa Mwalimu Dr. John Pombe Joseph Magufuli na timu yake mahiri ya walimu waliobobea ambao amewapa kazi ya kusimamia sekta hii ya elimu, hususan dada yangu Profesa Ndalichako, shemeji yangu Dr. Olenasha na timu nzima ya maprofesa ambao wamekaa kule nyuma ya kioo kwa kazi nzuri sana. Nianze kabisa kwa kusema naunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja kwamba fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka huu wa fedha zitolewe zote kabla ya tarehe 30 Juni 2019. Naomba nilitaarifu bunge lako tukufu kwamba fungu hili lilitengewa shilingi trilioni 1.4 na mpaka kufikia tarehe 29 Aprili fungu hili lilikuwa limepewa shilingi bilioni 890.58 ambayo ni asilimia 63 ya bajeti kwa fungu hili. Sasa kwa kutambua umuhimu wa kipekee wa elimu kwa maendeleo ya nchi yetu, serikali inapenda kuwahakikishia Watanzania kwamba katika kipindi kilichobaki serikali itatoa fedha kwa vote 46 kama sheria ya bajeti na hususan kifungu cha 45B kinavyoelekeza. Naomba nikisome ili tuelewane vizuri. Funds disbursement to votes shall be based on performance, approved budgets and funds availability. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja ya bajeti ya elimu inashuka na kuwa bajeti ya maendeleo imekuwa na mserereko wa kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ukiangalia takwimu zinaonyesha bajeti ya elimu inapungua katika asilimia kutoka asilimia 17 ya bajeti yote 2015-16, asilimia 16 mwaka 2016-17, asilimia 15 2017-18, asilimia 14 mwaka huu na asilimia 14 mwaka ujao wa fedha. Hata hivyo, si kweli kuwa bajeti ya maendeleo imekuwa na mserereko wa kupungua. Ukidecompose hizi namba unaona kwamba kilichopungua ni bajeti ya matumizi ya kawaida na imepungua kwa miaka miwili iliyopita. 2015-16 bajeti ilikuwa bilioni 3.2 na hii ni recurrent, ikaongezeka kwenda bilioni 3.7 2016-17, 2017-18 ndiyo ikashuka kidogo kwa bilioni 3.5 na bilioni 3.4 mwaka huu wa fedha, na kwa mwaka kesho inashuka kidogo kuwa bilioni 3.1. Kwa hiyo hiyo ni recurrent, na hii inatokana na hatua ambazo serikali ilichukua ikiwemo kuwaondoa watumishi hewa kutoka katika sekta ya elimu, lakini restructuring ambayo imefanyika katika taasisi mbalimbali ambayo imeondoa baadhi ya watumishi kutoka kwenye taasisi mbalimbali katika fungu hili. Lakini ukiangalia upande wa fedha za bajeti ya maendeleo, hizi zimeongezeka kutoka bilioni 0.6 2015-16 kwenda bilioni 1 2016-17, bilioni 1.1 2017-18, bilioni 1.2 2018-19 na bilioni 1.3 kwa mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo ni vizuri kufanya decomposition ili uweze kusema kweli budget inateremka. Kwa hiyo ni muhimu vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wakatambua mchango mkubwa wa wadau wengine katika elimu nchini na hususan wamiliki wa shule binafsi, lakini pia taasisi za kidini. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kwamba sekta nyingine nazo ni muhimu kwa maendeleo ya elimu yenyewe. Kwa na ni lazima nazo zipewe fedha.
Kwa mfano, bajeti ya ulinzi na usalama, vyuo, vijana wetu walioko vyuoni, walioko shule za msingi na sekondari wanaweza wakasoma pale tu ambapo tunawahakikishia ulinzi na usalama. Lakini vile vile afya, maji, kilimo, miundombinu ya umeme na ICT nayo ni muhimu ili kuweza kuboresha elimu. Kwa hiyo ni muhimu tuangalie mambo yote hayo ili tuweze kuona mwenendo mzuri unaofaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukubwa wa keki yetu. Kwa hiyo kazi ambayo tunatakiwa tufanye kwa kweli, tujielekeze tupate mapato zaidi, lakini tuweke vipaumbele vizuri vya kisekta na vya kitaifa ambavyo tukivitekeleza vizuri tutakwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja kwamba fedha za udhibiti wa ubora wa shule zitolewe zote kabla ya mwaka huu wa fedha kumalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina pingamizi kabisa na ushauri huu, na kama nilivyoeleza awali, fedha zitatolewa kwa kuzingatia sheria ya bajeti ya mwaka 2015, kazi zilizokwisha fanyika hadi sasa na mpango kazi kwa kipindi cha miezi miwili iliyobaki. Kuhusu bodi ya mikopo kwamba ipewe fungu lake linalojitegemea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashauri bodi ya mikopo kuandaa andiko la maombi ya kuwa na fungu lake linalojitegemea baada ya kushauriana na wizara mama, na utaratibu wa kuanzisha fungu unazingatia majukumu na muundo ambao umepitishwa na Ofisi ya Rais Utumishi ili kuweza kubainisha ule mnyororo wa mamlaka za utendaji ili tujiridhishe kwamba fedha ya umma itasimamiwa vizuri. Na kwa mwongozo zaidi wanaweza wakaonana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuhusu bajeti ya COSTECH, umuhimu wa COSTECH kwa kweli unafahamika na ndio maana inatengewa bilioni 9.18 kwa mwaka ujao wa fedha. Na hili tumezingatia tu wigo wa mapato na mahitaji mengine ambayo ni lazima yagharamiwe na serikali. Lakini ni vizuri pia kutilia maanani kwamba utafiti ni swala la mtambuka na linatekelezwa kwenye taasisi nyingine ikiwa ni pamoja na vyuo vikuu, lakini pia taasisi kama TIRDO, Nyumbu, TAWIRI, TAFORI, CAMARTEC, SIDO, VETA ambazo nazo kwa kiasi cha kikubwa zinategemea fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kufanya utafiti. Lakini pia tuliambiwa serikali iheshimu makubaliano ya kimataifa ikiwemo lile azimio la SADC kwamba serikali tenge 20% ya bajeti yote kwa ajili ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli, lakini yapo maazimio mengine ambayo Tanzania iliyakubali ikiwemo azimio la Maputo ambalo linatutaka tutenge 10% ya bajeti yote kwa ajili ya kilimo, afya 15% ya bajeti yote, utafiti 1% ya pato la taifa, 0.05% ya bajeti kwa ajili ya takwimu. Sasa kama maazimio yote haya yatatekelezwa, sekta tatu tu peke yake zitachukua 45% ya bajeti yote. Sasa sijui kipi hicho kitasalia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu yetu, lakini pia ulinzi na usalama, maji, bajeti ikiwemo na bajeti ya muhimili ya Bunge. Tutafanyaje? Kwa hiyo ni muhimu sana huko mbele, pengine tukifika lazima tuweze kuyapanga vizuri badala ya kwenda tu kusema tutatekeleza haya maazimio. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme moja la mwisho. Niliulizwa hapa kwamba waraka wa serikali upo, waraka wa serikali unaonyesha kwamba waziri wa fedha alifuta baadhi ya kodi kwa wamiliki wa shule binafsi na kwamba huo waraka uko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haijawahi kutoa waraka unaofuta kodi kwa wamiliki wa shule binafsi. Mabadiliko mbalimbali ya kodi huwa tunayafanya kupitia sheria ya fedha au gazeti la serikali kwa mwaka husika, na hilo halijawahi kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Naibu Waziri.